Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Ihefu Soka Club, ambapo Ihefu walikuwa wenyeji wakiwaalika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuchezea kichapo cha bao 2-1, ambapo kwa upande mwingine ile running unbeaten ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufikia kikomo chake leo. Maana yake wamecheza michezo 49 pasipo kupoteza, na siku ya leo katika mchezo wa 50 wa ligi kuu nchini Tanzania, Yanga Sports Club wameweza kupoteza mbele ya Ihefu ambayo ilikuwa ikiburuza mkia. Kwa upande mwingine, katika dakika ya 9 kupitia kwa Yannick Bangala Litombo, mara baada ya mchezaji Joyce Lomalisa Mutambala kupiga faulo safi, aliweza kuscore kwa bao safi. Lakini dakika 39 Never Tigere akipiga mkwaju safi wa faulo ukaweza kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Djigui Diarra na kuweza kusawazisha kwa Ihefu. Mpaka half time timu hizo zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, lakini katika kipindi cha pili Ihefu wakaweza kurudi na nguvu, wakaweza kurudi na hari ya kutafuta ushindi wao watatu katika ligi kuu katika michezo ambayo wameweza kucheza. Basi dakika ya 62 Mungu akaweza kuyasikia maombi yao kupitia kwa Leni Kisu, akaweza kuiandikia klabu ya soka Ihefu bao la pili, na mara baada ya hapo Ihefu wakaweza kufunga kufuli, yani kufunga milango yao kwa ajili ya kuiruhusu Yanga kuweza kupenya, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Yanga Sports Club imeweza kupoteza kwa bao 2-1 mbele ya Ihefu. Sasa Yanga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ile ile ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 13. Young Africa ameshinda michezo 10, amedraw michezo miwili huku akipoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 24 na kuruhusu mabao 8. Yanga yuko na alama 32 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili inakamatwa na Azam wakiwa wamecheza michezo 14 wana alama 32, na nafasi ya tatu ni Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 14 wana alama 31. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Yanga na Simba ni alama moja, yani Yanga na 32, Simba na alama 31, lakini tofauti yao Yanga bado ana mchezo mmoja kwa sababu Yanga yeye amecheza michezo 13 huku Simba yeye akicheza michezo 14. Sasa mara baada ya unbeaten running ya Yanga Sports Club kupotea kupitia viongozi wao, tukianzia kwa meneja habari wa kikosi hiko Ally Kamwe, ameweza kutoa neno linalosema hivi, ameweza kuandika alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata siku ya leo mbele ya Ihefu. Akaendelea kuandika hivi, historia ya mechi 49 za ligi bila kupoteza itaendelea kuishi kwenye vilabu vya soka la Tanzania. Tumepoteza mchezo wa kwanza wa ligi baada ya muda mrefu. That is football, hakuna timu isiyofungwa duniani. Well done wachezaji wetu, pressure unbeaten, ratiba uchovu, hali ya hewa ilikuwa changamoto kubwa kwenu, lakini mmepambana sana. Focus yetu ni ubingwa na inshallah tutapambana kuhakikisha tunalitimiza hilo. Hongera Ihefu Soka Club kwa mchezo mzuri, mlistahili alama tatu. Huyo ni meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ameshindwa kuzizuia hisia zake na kuwapongeza Ihefu kwa kuifunga Yanga siku ya leo. Lakini kwa upande mwingine kupitia Bugatti Harrison Manara kwa upande wake kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo ya Yanga ya kufungwa 2-1, kisha kwa chini leo ana maneno mengi ameandika alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kwa sababu kwa upande mwingine kumtanguliza Mungu ni kitu cha mbele. Kwa hiyo haya yote yametokea kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huyo ni Manara akimalizia kwa kusema alhamdulillah. E bwana, kama ni mdau wa Yanga, nenda eneo la comment ka comment, kipi ambacho kimeifelisha klabu ya soka Yanga siku ya leo mbele ya Ihefu? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.